Wakati Mungu alivyomaliza kuumba dunia, kisha akaketi katika kiti chake cha enzi na kuweza kuitazama dunia, lakini alihisi kuna kitu kimepungua. Alijitazama kisha na kupata idea, ndipo akaumba kiumbe ambacho ni mfano wake, kisha na kukitupa katika bustani ya Eden. Katika bustani ile kulikuwa na kila kitu ambacho ni kizuri. Kulikuwa na maji mazuri, kulikuwa na wanyama wazuri, kulikuwa na ndege wazuri, kulikuwa na miti mizuri. Hivyo vyote Adamu alipewa mamlaka na kuweza kuvitawala. Adamu aliishi mule ndani ya miaka 2000, lakini alijihisi hana furaha. Ndipo Adamu akaanza kulia na kuanza kumwomba Mungu aweze kumpa msaidizi mwenzake ambaye anaweza kasaidia naye kuweza kuishi duniani. Ndipo Mungu akasikiza kilio chake, kisha na kumletea mwanamke. Mwanamke yule alikuwa nguvu sawa na Adamu. Mwanamke yule alikuwa hamsikizi Adamu, anamdharau Adamu, hamheshimu Adamu na wakati mwingine kumpiga. Ndipo Adamu aliishi katika hali ya unyonge sana wakati akiwa na mwanamke yule. Ndipo alilia sana usiku mmoja, na kisha na kuanza kumwomba Mungu na kumwambia, hichi kiumbe ulichoniletea kinaninyanyasa. Ndipo Mungu akamjibu na kumwambia, nakuletea mwanamke mwingine, lakini atatoka katika ubavu wako na pia atakuwa dhaifu. Ndipo Adamu alilala. Kisha asubuhi alipoamka akajikuta akamkumbatia mwanamke ambaye ni Hawa. Mwanamke yule aliweza kumsikia Adamu kwa kila anachokihitaji. Aliweza kumtii na kumheshimu na kuweza kumvumilia kwa hali yoyote. Kisha wakajenga, wakazaa watoto. Je, mwanamke ambaye niko naye mimi ni yule wa kwanza kwa Adamu au ni huyu wa pili wa Adamu?
Baby, njoo basi. Hivi lakini kwa unapenda kuninyanyasa?
Wewe tulikubaliana nini?
Sasa kwani unataka kuniambia kwamba mimi pesa sikupaji?
Sawa unanipa, lakini tulikubaliana ile 15,000 kwenda gesti uje unipe huku, na ile shilingi 30,000 nilikuomba shida zangu mwenyewe uje unipe huku. Jumla ile shilingi 45,000.
Bwana, hebu acha utani bwana.
Unipe kwanza, mimi na shida zangu.
Hebu naomba nikuulize kitu kimoja. Mimi si mpenzi wako?
Wewe mpenzi wangu wa muda mrefu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba naweza tukafanya afu nisikupe pesa?
Unanipa, lakini kuna muda mwingine si ndo kama hivyo.
Umeanza wewe. Mimi sipendi unajua. Njoo.
Nimekubaliana na wewe usiende kwanza guest. Yaani hela ya guest unipe mimi.
Mtoto wako unapenda sana hela wewe. Sema nikwambie kitu kimoja. Nipunguzie hata kidogo basi.
Hapana. Siwezi kukupunguzia kwa sababu nishakwambia na shida zangu.
Nitolee hata shilingi 5,000 tu, nipate hata nauli.
Sio kweli. Sio kweli.
Ah, kwa umenikazia yani. Cheki, unapenda hela wewe? Cheki anacheka eti.
Sasa kumbe.
Umegoma kabisa kunipunguzia.
Bwana, sitaki mambo mengi. Sitaki, umekubali.
Muone anacheka. Unapenda hela. Shika.
Ah, sawa. Haya ndo mambo sasa.
Unapenda sana pesa, tatizo.
Hapa na.
Njoo basi.
Nakuja. Wangu. Unakuja. Mbona watu asubiri kwanza. Leo umekuja unanuka. Yaani haunukii kama siku zote nilivyokuzoea unanuka. Hebu subiri kwanza, nakuja sasa hivi.
Ya, mke wangu.
Tulia basi, uniamini.
Nakuamini lakini
Unanipenda?
nakupenda sana mke wangu.
Subiri nikuletee. Si nikupulize, si niache.
Nipulize tu.
Ila sasa sheria za hapa sasa hivi zimebadilika. Ukifika hapa lazima nikupulize perfume ndio ingie ndani ili chumba kinukie. Umeionaje? Unaipenda?
Ni nzuri kwa sababu utaratibu huo umeanza na nadhani nimefurahi kwa sababu ni mke wangu umeamua swala kama hilo. Sina kipingamizi.
Ila hii ukiingia humo ndani inanukia. Leo nimekununulia kitu kabambe. Kwa hiyo ukiingia humo ndani kote kunanukia mpaka chumbani.
Asante. Nitashukuru sana. Mke wangu. Inawasha. Oh. Sioni.
Unaona? Vipi? Umeingia machoni? Umeingia machoni?
Sioni mke wangu.
Twende ndani, twende tukakuogeshe. Nikakoshe macho kidogo. Pita huku hivi utakuja kuumia jamani. Huku jamani. Hapa hivi karibu. Nikakuandalia maji ukaoge ili utoe kwanza haya mambo ambayo yamekuingia machoni. Sasa twende ukaoge. Wewe nishike mimi. Nishike hapa begani. Usije ukaumia tena. Taratibu sasa usije ukajiumiza.
Asia. Wewe Asia. Wewe Asia. Asia.
Wewe nani?
Oa.
Nani?
Ah, mdogo wako hapa. Vipi kampuni?
Sasa mbona kama hivi sasa hizi?
Wewe nishakwambiaje kuhusu leo? Nimekwambia leo mimi nina kipindi. Sasa kama nina kipindi, yani wewe una wajibu wa leo kukaa leo kwenye lindo.
Lakini kama mkubwa mimi nimechoka. Na bora ungeniambia mapema mdogo wangu, mimi na kipindi linda. Ukimaliza niambie. Sasa wewe una kipindi afu hujaniambia mimi nakulinda vipi? Mimi nimechoka, nataka nipumzike bwana.
Wiki nzima nimelinda kwa ajili yako ujue.
Sawa najua.
Sasa leo wewe kulinda leo, changamoto gani ambayo wewe unayo wewe leo ukilinda leo wewe? Leo na kipindi. Sasa kama na kipindi, wewe leo bidi uzingatie leo. Wewe leo linda.
Lakini kaka ilikuwa ni zamu yako kulinda. Wewe ungeniambia mimi mapema mdogo wangu, mimi leo na kipengele. Linda. Ningekuelewa. Unaniambia sasa hizi mimi nimechoka nataka nipumzike.
Hebu nisikilize sasa.
Sawa nakusikiliza kama mkubwa.
Nisikie. Kikubwa kwamba leo wewe linda. Hizi ni mali za watu. Cha msingi tubebane mimi na wewe. Wewe leo kaa kwenye lindo.
Hilo unafanya nichoke sana. Sawa kama mkubwa.
Leo wewe linda.
Mimi nitalinda lakini kisha ikifika saa 11 kamili mimi nakugongea ndani, nataka nipumzike, nimechoka. Si unajua kama mkubwa mimi nakuheshimu sana unajua.
Usinikate sasa. Kikubwa wewe leo linda.
Sawa kama mkubwa mimi nalinda lakini ndio hivyo mimi nitakugongea. Ikifika asubuhi mimi nakugongea, nataka nilale, nimechoka bwana.
Haya kalinde.
Fanya hivyo sasa usizingue na wewe. Wewe unasema mapema.
Sikia, sikia. Shika. Unalindaje kizembe sasa?
Na kweli umenikumbusha bwana wauni wa hapa.
Shika hii.
Basi sawa kama mkubwa, wewe pumzika, enjoy.
Ndio kupigwa ufe.
Sema kama mkubwa jao. Yaani ile anamsamini ile kuliko mimi, sema baridi. Acha nilipiga alafu ile sio bora nini. Demu. Na ndugu wako bora demu. Basi sijai kuona. Unajua kweli. Sigara yenyewe iwaka kuchapa. Mshamba sana. Demu. Unazingua sana wewe sio leo wala nini sio baridi.
Oe.
Kwa mkubwa.
Nishakwambiaje? Sitaki uvute sigara.
Kama kwa mkubwa anazingua. Wewe baridi. Mimi navuta kati.
Onyo langu la mwisho leo. Ala.
Wewe mimi nipige zangu chiga.
Shemeji yako huyo naye pia ni kinoma.
Mi Jay bwana, njoo nifungulie mlango.
Je, ndio nani?
Asia. Mi Jay bwana, mume wako bwana. Na maana hata sauti yangu ijui Asia, njoo nifungulie mlango saa hizi usiku.
Mimi sina mme.
Asia, njoo nifungulie mlango bwana. Saa hizi usiku afu mimi nasikia baridi najua nje.
Mimi mme wangu najua kaenda kazini. We nani?
Asia. Mambo nisikilize kitu kimoja mama. Sawa? Kazini kwenyewe kwanza mimi yani nimeona kama ni issue mitupu yani. Yaani wewe mimi nimekaa nasikia baridi na ngato na mbu. Alafu mwisho siku kwanza mimi na kazi za ulinzi wapi na wapi?
Wewe mwanaume gani unachagua kazi? Eh? Wewe mwanaume gani unachagua kazi? Unataka nikuhudumie tu hapa. Una haya wewe? Sina kuuliza.
Mimi na kazi za ulinzi wapi na wapi mama yangu? Njoo nifungulie mlango basi kwanza afu tutaongea mke wangu. Sasa usiku.
Nikufungulie una hela?
Asia, tutaongea mama yangu. Naomba nifungulie ndani nini? Naomba nifungulie mlango hapo sasa hivi huku nje kuna baridi. Naomba nifungulie mlango tutaongea tu ndani mama yangu.
Wewe mwanaume gani unachagua kazi? Eh? Wewe mwanaume gani unachagua kazi? Tushaambiana, mimi nachangia nusu na wewe unachangia nusu. Vipi unakuja mikono mitupu?
Lakini mpenzi wangu ungenifungulia kwanza alafu tukaja kuzungumzia ndani. Sasa mimi nikizungumzia wewe, mimi niko nje huko ndani tunaelewana vipi? Asia, njoo nifungulie mlango sasa hizi usiku mwenzio.
Wewe mwanaume gani wewe? Mwanaume gani? Kila kitu hujiwezi. Yaani nikulishe, nikuvishe. Una haya wewe? Nakwambiaje ishia huko huko. Sikufungulii mlango.
Asia, mnisikilize. Unajua kuna mizimu, unajua kuna vitu vinatisha sasa hizi usiku unajua. Asia, njoo nifungulie mlango basi. Asia, na maana hutaki kweli? Asia.
Asia. Asia, chonde chonde mwanangu. Njoo nifungulie mlango Asia, saizi usiku. Wewe Asia. Asia, maana umelala? Asia.
Mngojengua. Tunapiga vibaka tunawatafuta kitambo. Hapo mnaleta leo shughuli na vipi sheria. Wewe. Unaleta mjinga. Oya kamkubwa. Oya.
Nini tena?
Hao ndio wezi kwa tunatafuta, toka nje muone. Toka nje muone mshamba wako wewe. Acha noma, amka babu. Hapo mbona mshamba huyu wewe? Simama babu, unakuwa boya boya. Inuka.
Wewe dogo, huo msara rafiki yangu.
Umeona washamba. Mbona wapiga mshamba hapa, ongea kuja bila taarifa mtaani, mbona mshamba huyu?
Hebu sikia. Huu msara niachie sawa? Mimi rafiki yangu juu.
Basi baridi kama mkubwa, sema mkanye mwanao huyu, huyu jao huyu. Mshamba kweli rafiki yangu.
Wewe ni mwanangu nakujaje kizembe mwanangu bila taarifa na wewe? Eh? Utakuja kufa kwenye nyumba za watu. Utakuja kufa kizembe.
Sikia. Nikaa tuongee kwanza.
Nakuja mama. Imekuwaje kwanza?
Kwa mwanangu, nisikize kitu kimoja. Mimi nyumbani kumewaka mwanangu.
Yaani wewe misara yako wewe uipige huko uje ufie kwangu. Cha pili unakuja bila taarifa. Hiyo misara yako hiyo wewe unaimaliza huko huko. Mambo ya kuja kwangu bila taarifa hayo mambo mimi siyataki. Utakuja kufia kwenye nyumba za watu. Kumbuka sisi hapa mtaani sasa hivi kumeshachafuka kinoma. Wezi wanaiba. Mtaa haueleweki afu unakuja bila taarifa. Ukiuawa hapa msala unampa nani?
Nisikie mwanangu, nikwambie kitu kimoja sawa. Wewe si mwanangu? Sawa. Mimi nimefika nyumbani, kuna mazingira ambayo mimi nilikuwepo. Sasa ile mazingira mwanangu, mba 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 mba, ikatokea sekete mwanangu. Mimi kukimbia unavyoona mpaka ndo kama hivi nilivyo. Nimefika kwa wife, wife anauliza t-shirt iko wapi? Viatu viko wapi? Viatu mimi nimeacha mwanangu. Alafu isitoshe t-shirt ambayo anadai kaninunulia yeye. Kwa unavyoniona hapa, mimi wife kaniambia nenda ulikotoka mpaka urudi na nguo yangu.
Yaani kwako umeescape matatizo ili mradi kwamba uje nitetee kwangu matatizo, si ndio? Ni kwamba kwangu leo sina msaada wowote. Na kipengele ndani huko juu. Na kuweka wapi? Kwa cha msingi labda uungane na dogo mlinde.
Nisikize basi ndugu yangu.
Wadogo.
Oya.
Njoo chukua leo uishi naye, alinde na yeye.
Oya wewe mshamba wewe. Njoo ulinde babu, acha noma wewe. Njoo ulinde ufanya nini hapo?
Kalinde.
Huyo muda na kipengele, njoo ulinde mwenyewe, niko nje babu. Njoo wewe. Oya, njoo ulinde vipi babu? Njoo baba, acha kuleta
Mume wangu, ulipotoka bafuni umejisikiaje hayo macho?
Najisikia vizuri. Yaani kumekuwa na mabadiliko tofauti na vile nilivyoingia.
Nisamehe mume wangu, sikukusudia kufanya hivyo.
Wala usijali mke wangu. Yote ulifanya kwa sababu ya upendo.
Ni kweli.